Karibu Tuzo Online.
Tumefuatilia vyombo vya habari vya hapa Zambia, magazeti pamoja na television, wanasema kwamba Simba mnatumia kama mind games kuelekea katika mchezo wa Jumapili dhidi ya Red Arrows kwa sababu hamjawaambia mnafika lini, mnafikia wapi na mazoezi mtafanya wapi, ili wao wawaandalie utaratibu mzuri wa kufanya mazoezi, lakini pia usafiri wa kuwatoa airport na kuwapeleka hotelini na hotelini kwenda kufanya mazoezi. Ni kweli hiki ambacho wanakizungumza na walalamikia kwamba Simba mnafanya mind game kuelekea katika mchezo wenyewe?
Sijaliona hilo gazeti na nimeshindwa kujua mwandishi alimkoti mtu gani, lakini sisi kama Simba tumefanya taratibu zote ambazo zinatakikana, kwa sababu unapokuja kucheza mechi huku mwenyeji wetu anakuwa Red Arrows, lakini kimsingi kabisa mwenye jukumu la kusimamia mpira mchezo huo ni chama cha soka cha Zambia. Sawa, kwa hiyo kwa maana Zambia Football Association. Mimi nimefika mwenyewe kwenye Zambia Football Association, nimekutana na competition manager, nimeongea naye kuhusu habari ya timu ya kufika, nini tunahitaji kutoka kwao, nini tuna expect kutoka kwao, nini tutafanya hivi. Kwa taratibu zote za kimataifa kuhusiana na mchezo huu zinazohusika na mchezo huu, sisi kama Simba tumezifikisha sehemu husika, kwa maana kwenye federation. Sasa huyo ambaye alikuwa anafikiria kwamba sisi tungempa yeye taarifa, labda hajui taratibu zinaendaje, lakini kimsingi sisi tunatakiwa tufike kwenye federation na kuwapa programu yetu kwamba tutafika lini, tutaondoka lini, tunategemea nini, tunategemea nini. Swala la usafiri, swala la mazoezi, hivyo ni vitu vidogo ambavyo hata dakika 5 6 mtu akiamua akijua kama tunafika vinaweza kufanyika, na hata asipofanya basi haiwezekani ikawa shida kwamba ukafika nchi kama ya Zambia Simba ikakosa sehemu ya kufanya mazoezi, hilo haliwezekani. Kwa hiyo kimsingi zile za vitu vya uhakika na vya vinavyotakiwa kufanya sisi tumevifanya kama husika, lakini sasa inawezekana huyo ambaye wamemkoti waandishi labda hajui taratibu zinafanyaje. Kwa hiyo baada ya kumaliza taratibu zote airport na timu kutoka pale, timu itafika hotelini, ita check in, itakuwa na mapumziko machache kabla ya kuelekea katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya mazoezi ya session ya leo.
Labda pengine huku Zambia, namna ambavyo umetangulia na umekiandaa kikosi kifikie wapi, kifanye mazoezi wapi, unaona Simba ipo katika sehemu salama wakati huu ambapo mnapigania nafasi ya kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho?
Kimsingi hiyo ndo moja ya kazi yangu kubwa, kuhakikisha kwamba nafanya maandalizi yote, na pindi kikosi kinapokuwa kimefika basi hakutakuwa na matatizo ya aina yoyote, na kama yapo basi yaweze kutatulika mara moja. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka wakati huu tumepata sehemu ya kufikia ambayo ni salama, lakini pili tumeshapata sehemu ya kufanyia mazoezi ambayo pia ni salama, lakini pia hata chama cha soka cha hapa wametupa sehemu ya kufanyia mazoezi. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa kwa upande wa mpokezi kufika hapa, upande wa mazoezi na kuelekea katika mchezo huu. Kwa wakati huu kila kitu kiko sawa.
Tumefuatilia vyombo vya habari vya hapa Zambia, magazeti pamoja na television, wanasema kwamba Simba mnatumia kama mind games kuelekea katika mchezo wa Jumapili dhidi ya Red Arrows kwa sababu hamjawaambia mnafika lini, mnafikia wapi na mazoezi mtafanya wapi, ili wao wawaandalie utaratibu mzuri wa kufanya mazoezi, lakini pia usafiri wa kuwatoa airport na kuwapeleka hotelini na hotelini kwenda kufanya mazoezi. Ni kweli hiki ambacho wanakizungumza na walalamikia kwamba Simba mnafanya mind game kuelekea katika mchezo wenyewe?
Sijaliona hilo gazeti na nimeshindwa kujua mwandishi alimkoti mtu gani, lakini sisi kama Simba tumefanya taratibu zote ambazo zinatakikana, kwa sababu unapokuja kucheza mechi huku mwenyeji wetu anakuwa Red Arrows, lakini kimsingi kabisa mwenye jukumu la kusimamia mpira mchezo huo ni chama cha soka cha Zambia. Sawa, kwa hiyo kwa maana Zambia Football Association. Mimi nimefika mwenyewe kwenye Zambia Football Association, nimekutana na competition manager, nimeongea naye kuhusu habari ya timu ya kufika, nini tunahitaji kutoka kwao, nini tuna expect kutoka kwao, nini tutafanya hivi. Kwa taratibu zote za kimataifa kuhusiana na mchezo huu zinazohusika na mchezo huu, sisi kama